Kwa hiyo bro, umeona kuvaa hizo kaki zako, umeiona dunia umeimaliza. Nijikatae ni
Wewe, rudi hapo.
Mamtu umemwona hapo.
Nani mamtu wako hapo? Wewe ni dini gani?
Unapisha nini hapo? Toka sio kusoka ndani.
Oh, Bimdashi. Ndio unanikataa hivi. Fresh, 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 aya no. Oya mwanangu wa kaki, sitasomana kitabu.
Mahakama ya
Mwendesha mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Haukweli hutafutwa.
Mtukufu hakimu, mashahidi yupo. Shahidi namba 2, panda kizimbani.
Machozi yameacha alama. Nani atasema ukweli leo? Nani
Unaitwa nani?
Naitwa Kengonzi Yorolimo.
Wewe dini gani?
Mkristo.
Mahakama yasubiri ushahidi, haki ifike bila upendeleo. Pole pole.
Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako.
Kengonzi Yorolimo.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Maneno yote nitakayotaja kwenye koti hii.
Maneno yote nitakayoyataja kwenye koti hii.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Tena ukweli mtupu.
Tena ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Kengonzi Yorolimo.
Kengonzi nani?
Yorolimo.
Unaelewa nini kuhusu kesi hii?
Nakumbuka mnamo tarehe 6 mwezi wa 7 nilipigiwa simu na marehemu rafiki yangu na mara akanitaarifu kuwa amepigiwa simu na Kabwiga na kumwambia kuwa mtaani kwao kuna maandamano, hivyo ataenda kujihifadhi kwa Kabwiga. Asubuhi tukapata taarifa kuwa ameuliwa na Kabwiga. Ndio hivyo tu.
Unaweza ukamtambua mtuhumiwa kwenye koti hii?
Ndiyo mheshimiwa.
Yuko wapi?
Yule pale.
Mtukufu hakimu, shahidi amemtambua mtuhumiwa kwenye koti hii.
Mtuhumiwa, una swali la kumuuliza shahidi?
Na
Kabwiga!